KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Na ujambo mwanafamilia wa KASACO Media, karibu sana kwenye uwanja wa Sefe Stadium zone ya 14 huku kuja kushuhudia mchezo wa kwanza wa round 2 ya JRS Cup Knockout, mchezo ambao una round 5 mpaka kuhakikisha kwamba unakuwa bingwa wa JRS, basi itakulazimu kuwa mshindi ndani ya michezo mitano, na hii ikiwa ni game ya pili kwa timu zote mbili na ikiwa ni round ya pili baada ya round ya kwanza timu kadhaa zaidi ya 14 kubaki, na leo tena ni round 2, watu wengine kubaki. Leo ni Feba Espoir dhidi ya JHM Bilombe kwenye uwanja wa Sefe Stadium. Naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media. Mali ni nyeupe, anawekewa mali Piscas, anairejesha kwa Hida, back pass kurudi nyuma, Tumba weka Majalo kuelekea ndani kule, jaribio katika lango, lakini Kabura amekaa vyema kweli, mlinda mlango wa JHM Bilombe. Weka Majalo katika uwanja, anaweka ulinzi vyema kweli Feba Espoir. Tumba anamdanganya vyema kweli, ana control, poteza mali ile, lakini anakaa vyema tena, 1-2 inatulia kifuani. Hamza Fundi weka mpira mrefu kweli, itakuwa ni tamu ikifika kwake Chinabu. Mali imefika, weka cross kuelekea ndani, cross mkunjo ile, lakini wa kwanza ni Kabura. Mwamuzi ametafsiri gani ile? Inafunikwa ni penalty, aidha iko nje ya 18. Ngoja tu tazame kile kinakwenda kutendeka. Kipenga kimelia, mwamuzi ameifunika. Madhambi yametendeka nyuma kabisa ya tukio ambapo mpira ulikuwepo, ni ndani ya 18, aidha ni free kick, na ikiwa utakuwa mkwaju wa penalty, basi kumekuwa na haweni kubwa, huku dakika ikiwa ni ya 5 tu imekatika. Imetafsirika mali iko nje ya 18, aidha ni ndani ya penalty area. Mpira unatengwa, ni mkwaju wa penalty kwa faida ya Feba Espoir, mkwaju wa haraka kweli, dakika 5 zimetosha kwa ni Kabura yeye na Tumba,
Bana okomba mboka.
Tumba na Kabura, Tumba Kabura,
Na obola ba ochwa. Togwa tolo.
fantastic save kutoka kwake Kabura,
Na obola ba ochwa. Tukitoa manabo kai. Ata epika
aliiweka kule ambako fikra za Kabura zilikwenda, ikajaa kwenye mikono yake. What a save Kabura! Dakika 5 tu za majaribio, alikuwa na kazi kubwa kweli ya kuhakikisha kwamba anawafanya JHM Bilombe wanabaki kuwa na furaha na matumaini ya kufuzu kwa mchezo huu wa knockout. Kabura kwenye mikono yake tunashuhudia save ya samani. Nakataa Msenego Tumba namzungumsha mtu vyema kweli, tunisha ugari na kurudisha mali nyuma. Msenego cheza kwenye njia, Chuse Haman anababatiza Varan Etolo cheza na Alex katika njia za kupita, anaweka Majalo kumtafuta Blancos. Blancos yuko mbele, lakini pewa paja la mkono lile, mtu anabaki chini, mambo yanaendelea. Mita 6 kwa faida ya Feba Espoir. Van Dijk katika uwanja ni Tumba. Kasmo panda na mali Kasmo, wapi pa kuiweka, anatafuta njia, poteza mpira. Lule Grader cheza ndivyo sivyo. Piscas Salva Piscas tena na mali Piscas anaijaza ndani kule na babatiza Mulongecha anaiweka juu tena. Kasmo mali imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha kwa faida ya Feba. Control Salva Kasmo anaiwekewa mali Tumba karama uwanja ni Piscas tena. Piscas fundi Piscas anachomekea kama Maxi Nzengeli tayari anachukua eneo lile, mali imekwenda ndani kule. Mwamuzi ana tafsiri gani?
Mwamuzi umekwenda kati, ni Chinabo. Chinabo. Wachezaji wa Blue Boys ya Shia Bilombe walisimama wakizani ni offside. Hata mwamuzi wa kati alisimama akizani ni offside. Vumbi limejaa kweli uwanjani, bado kunayo na sintofahamu. Mwamuzi amepeleka mkono kati. Twendeni kwenye mstari unaotenganisha ushindi na kushindwa. Twendeni kwenye mstari unaotenganisha furaha na karaha. Wanapelekwa kati ya Shia Bilombe na Chinabu aliwatoroka, wakasimama wakidhani yuko offside. Hata mwamuzi alichelewa pia akizani ni offside, akisubiri msaidizi wake line 1 Kibendera aamue nini alikiona. Bado kunayo na utata, lakini bahati mbaya ni kwamba hatuna VAR, kwamba tutarudi kwenye marudio, watakwenda kata tu JHM Bilombe, hakuna mjadala. Kwenye mstari wa uchungu na utamu, JHM Bilombe wameanzisha mali katika eneo lao, mpira mrefu kumtafuta Alex,
Oyo shikalamboka ni maone ayi.
ana control.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Naam, tumerudi 45 za kipindi cha pili baada ya mapumziko, na tayari wachezaji wamechukua upande kwa ajili ya kwenda kuhesabu 45 nyingine kuhakikisha kwamba 45 hizi zimekuwa na matokeo chanya, huku JHM Bilombe wakihitaji kufanya comeback, kusawazisha na kuongoza, huku majukumu zaidi ya Feba Espoir yakiwa ni kuzuia bao lao, aidha kuongeza bao lingine. Round 2 ya JRS Cup Knockout. Naitwa Ishara Update, hii ni KASACO Media. Ni kipenga cha kwanza cha mwamuzi kinasubiriwa, huku akijaribu kuweka mambo sawa, akizungumza, anazungumza
Kuku na mayai.
na msaidizi wake aliyoko nje mwa uwanja. JHM Bilombe katika eneo la kuanzisha mali kipindi cha pili. Naam, karibu sana kuzimaliza 45 za kipindi cha pili kukamilisha dakika 90. JHM Bilombe dhidi ya Feba Espoir. Mpaka sasa matokeo ni 1-0 wakinufaika Feba Espoir. Mpira mrefu katika eneo zuri kweli, wanakaa vyema Feba wenye hasira, maana imekwenda nje, ni kabumbu ya kurusha. Kwa cross kwa rejesha tabu kuwa pale pale, lakini anakataa Varane. Chinabu Kasmo weka cross utamu. Songoro anajaribu kutafuta na kifua, poteza mali na kwenda nje, ni mali ya kurusha kwa faida ya Feba. Ana control, inaminya vizuri kweli, ni dakika za kukatika. Control 65, nafasi nzuri tena, Kasmo ni Viscas, Viscas ni Maxi Nzengeli wa dakika za jioni kabisa, anawasimamisha Feba. Bao la kumaliza mjadala, bao la kuwaangamiza. Jogoo la kambi ameliwa hapa. Haihitaji nafasi ya daktari kugundua kama JHM Bilombe sasa ni kibonde. Ukikutana naye unajibondea tu. Ni Viscas. What a goal! Weka shuti ndani kule ikamzidi kilo Kabura. Wewe si ndio wa kusevu penalty? Msevu na hii hapa. Kama ya pili wamepelekwa kwenye mstari mwekundu tena. JHM Bilombe unaitwa mstari wa kutenganisha furaha na karaha. Kwa upande wao wapo kwenye upande wa karaha. JHM Bilombe Blue Boys katikati mwa uwanja, kazi kubwa ni kusawazisha mabao mawili. Wapo na mali JHM Bilombe.
Lola uliongea shabu.
Casemiro mzaliwa Alex, dakika ya 70 ni dakika ambayo walipata bao La pili Feba Espoir. Jayamal Master amecheza madhambi, mwamuzi anayefunika ni foul.
Binanji pango amunasemewa.
Master katika nafasi Casemiro anaiomba mali kwenda nje, mali ya kurusha kwa faida ya Jeshi Ombe baada ya Salva. Etolo back pass kwa Seleman Torres anaweka majalo ndani kule ya penalty hili, anakataa Tumba. Songolo anaweka katika njia Chinabu na mali anafanya vibaskeli. Chinabu weka free pass. Haman anazunguka na mali. Haman tena anaiacha kwake Songoro, anatafuta mguu Songoro, cheza chini chini na kataliwa ile. Chinabu poteza mali. Etolo Casemiro mzaliwa
Nani sasa?
anaiweka kumtafuta Mlonge Chamulo, jaribu kumchomezea pale katikati yao, lakini mali haijakaa. Songolo anatawala katikati mwa uwanja, wanapasiana tu, anampasia Tumba, mali amerudi nyuma tena ni kwake Piscas,
Mchezaji namba 21
njia za kupita Spare Hamza anaiacha mara, anaiomba tena Piscas, anampita mtu, kampeni ya bao la tatu, weka cross ndani kule. Wow! Hasalalek Kuda Dick, what a goal! Ni Songolo, bonge la shuti, ni mkandaji kweli, amewakanda kamba tatu Songolo. Wanapelekwa kati tena Jeshi Ombe, wanaingia kwenye vikao vya dharura, wanajiuliza nini hiki? Hivi sisi ni Jeshi Ombe au sisi ni sikio la kufa au sisi ni vichwa vya wenda wazimu? Wanajiuliza, what a goal, what a player Songolo. Kamba nzuri kweli kutoka ndani ya mita 20 nje ya 18. Alifuata Kabura lakini akachagua maisha yake. Inaitwa daka ufe.
Aliyefunga namba 10, namba 10. Namba 10, namba 10.
Nzuri kweli kutoka katika mguu wa Songoro. Usimkatie mtu tamaa, ni jitu la kwenda juu Songoro. Bado kunayo tahabu.
Namba 12. 12 ndo alifunga.
Mwamuzi
Namba 12.
anajaribu
Ule nware ule uko kule.
kutuliza pressure. Bao ni halali. Bado mwamuzi anamhitaji mchezaji ambaye alishangilia, ameshangilia kinyume na sheria, ameshangilia kwa kudhalilisha. Mwamuzi anamhitaji aje katika meza ya maelezo mbele ya uso wake. Mwamuzi anamhitaji nje huku. Songoro, jitu jeusi, jitu limekwenda juu. Mkandaji anapokea kadi nyekundu baada ya kufunga bao la tatu. Alishangilia namna ya udhalilishaji.
Inakuwa jaune ile, inakuwa jaune ile.
Mashabiki wanajaribu kupanic. Mashabiki wana panic lakini hakuna namna. Wamebaki pungufu Feba Espoir, lakini dakika zikiwa ni za jioni kabisa. 44. Josh Mbilombe amekuwa sawa na mtu mzima hovyo.
Ukikutana naye kuna namna unamdhalilisha kwa namna yoyote ile. Amani anakwenda nje, anafanywa sub. Kona nje Aman Maestro. Ameanzisha mali katika uwanja wakiwa 10. Casemiro poteza mpira ule, lakini bado anakaa vizuri. Casemiro Lombe akikandika kama siku kando bao 3, wameibukwa ni washindi Feba Espoir. Wanafurahi Feba Espoir baada ya kuvunja mwiko ule wa kuwa wateja kwa siku nyingi. Ulikuwa nami Shara Update kutoka uwanja wa Seve. Tukutane hapo baadaye, Mungu akitubariki uzima. Hii ni Kasaco Media.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.